Tunamjua Zimbwe Junior, Mohamed Hussein ni beki ambaye anaweza sana kupiga majalo akicheza beki tatu. Wewe hujafanya chochote leo, unazungumziaje performance yako?
Mwandishi, labda wewe hujaona, nimepiga jalo moja.
Sio mimi, watu.
Watu hao wanasema hawajaangalia vizuri. Nimepiga tackling, nikalala na mtu, nikamwaga maji moja, Fumau akashindwa kufunga goli. Kwa hiyo
Kwa Fumauka kwa kunyima assist.
mimi nimemwekea na nikamwaga maji, yeye afunge, lakini hajafunga. Kwa kwangu mimi nasema nimecheza vizuri, lakini kwa sababu tulikuwa wengi, tumepeana nafasi, kila mmoja amecheza. Kiukweli tumpongeze na tuwashukuru sana waandaaji wa michuano hii safari, pia Dar es Salaam Young Africans, tuwapongeze viongozi wetu, pongeze Ali Shaban Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji, ametupa nafasi na sisi walau kuonyesha kile tunachokizungumza. Je, yaliyomo yamo uwanjani? Na sisi tumefanya hivyo, tunashukuru Mungu, tumecheza vizuri, tumepunguza mafuta japo kidogo. Safi. Next time tuleteni my influencers wa Simba. Tunahitaji my influencers wa Simba. Kwa kile tulichowafanyia Bongo Movie siku ya leo, tunawahitaji my influencers wa Simba waje tuwafundishe, tuwaambie kwamba sisi tuna raha, tuna enjoy. Nyinyi mnaendelea kuteseka, endeleeni kuteseka na viongozi wenu.
Bwana, tumeona mmeshusha chuma namba 8, namba ambayo zamani alikuwa anacheza Aucho, mnamuita Cool Magic. Unazungumziaje ujio wake katika timu ya Yanga na ataenda kuleta kitu gani kipya kwenye timu yenu ya Young Africa?
Kwanza niwapongeze sana viongozi wetu. Nawapongeza kwa sababu kwa namna ambavyo wanatengeneza muunganiko wa wachezaji, urafiki wa wachezaji, hichi ndo kitu ambacho kinakuja kuleta matunda makubwa sana hata kwenye skauti. Ukimwangalia huyu mchezaji, nilikuwa najiuliza engineer amefanya yeye scout au hii ameifanya Djigui Diarra, kwa sababu yule mchezaji kutoka Mali, si ndio? Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna ushirikiano mkubwa baina ya wachezaji na Engineer Hersi katika scout. Tuwapongeze sana. Huyu ni mchezaji ambaye kwangu mimi, kwa namna nilivyomuona, kwa namna nilivyomfuatilia, shehe huyu atakuja kuwa hatari. Sawa? Yaani ni kiungo ambaye anakuja kutibu magonjwa yote sugu ya pale eneo la katikati. Atakuja kutibu magonjwa yote sugu ya eneo la katikati pale. Kwa sababu kwa namna ambavyo anafanya. Shehe, hebu muangalie, unamkumbuka yule kiungo wa AS Berkane?
Kamara Mamadou.
Kamara Mamadu wamekutana na mchezaji huyu. Kapigwa darizi, afu kashushwa chini, kaweka bunduki moja hatari kamba. Sio umeelewa? Hasa yule atakuja kuwavisha, atawavalisha, atawaacha hoi watu. Anakuja kufanya kitu. Kiukweli tuwapongeze sana viongozi, wametuletea mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye tunaomba Mungu tu asije akakumbana na madhila mbalimbali, aje aonyeshe kipaji chake, aje asaidie Dar es Salaam Young Africans kwa usajili huu. Naungana na Engineer Hersi. Naungana na Engineer Hersi. Ni usajili bora kuwahi kutokea katika sajili zote. Na mimi imani yangu inanipeleka mbali zaidi mpaka katika michuano ya kafu kufika fainali. Sasa hivi hatutakuwa wanyonge. Kwa usajili huu ina maana ni kikosi cha kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwangu mimi hiyo inatupeleka mpaka fainali, sio tena kuishia hapa. Sio umeelewa? Yeah.
Nimeona usajili ambao ameufanya Engineer Hersi pamoja na timu yake Da Young African. Mmechukua wachezaji wengi viungo. Casemiro kutoka Zanzibar kiungo, Dumbia kiungo, Bala Conte kiungo, namba 8 Kuu Magic kiungo. Mnatengeneza nini pale katika nafasi ya kiungo?
Tunatengeneza bomu ambalo ni kama bomu linatoka Urusi. Ni bomu ambalo litakuja kusafisha katika maeneo yote pale katikati. Sasa hivi mpira uliokuwa bora zaidi sio wa kumtegemea namba 9. Viungo mara nyingi ndio wanalitawala soka la dunia. Ukifuatilia katika vilabu mbalimbali, kuna kipindi cha nyuma Man City walikuwa hawana striker, walikuwa wanatumia viungo na walifanya vizuri sana sana, na ilikuwa ni timu hatari na tishio. Kwa hiyo kitu kinachofanyika ni bomu la mlipuko litakuja kutokea pale eneo la kati. Hawa viungo unaowaona ni viungo ambao watakuja kutibu magonjwa yote ya eneo la kati, na mimi naamini hawa kupitia wao watatusaidia, kwa sababu aliyetambulishwa jana ni kiungo wa juu kama namba 8, namba 10. Kwa wale wasiojua, ile ni jezi tu amepewa namba 8, lakini uchezaji wake ni inseteni chini ya namba 8 au juu namba 10. Yaani ni kama ni mlisi wa Aziz Ki, japokuwa wengine wanasema mlisi wa Aucho, sio kweli. Yule ni namba ya juu alikokuwa anacheza Azizi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kwa sababu anajua kupandisha timu na anafunga. Kwangu mimi atatufaa sana na atakuja kuleta hatari sana.
Watu wanasema kwamba mmepigwa. Mlivyosikia kwamba Simba wanamsajili mchezaji kutoka ligi ya Tunisia anaitwa Kante, basi na nyinyi mkaenda juu kwa juu mkaenda kumchukua Kante. Kumbe wao walikuwa hawamaanishi huyu Bala Conte ambaye mnamzungumzia nyinyi, wao walikuwa wanamzungumzia Alassane Conte mzaliwa wa Senegali. Ni kweli mmepigwa?
Hatujapigwa sisi kwa sababu usajili wetu sisi hauendani na wao.
Usajili wa mchezaji tunayemtaka sisi umekidhi vigezo na matakwa ya benchi la ufundi. Mchukueni huyu, atatufaa kwenye eneo hili hapa. Sawa? Kwa sababu mchezaji wanaomtaka wao sio sisi tunayemtaka. Kama tumekutana kwenye kumgombania mchezaji hapo sawa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kocha Fadlu alionekana na alizungumza mpaka na mchezaji, si ndio? Wengi waliona. Sio yeye tu, mpaka wamemtumia mpaka mchezaji, wamemtumia Pin Pin Kamara. Umeelewa? Dokta, wamemtumia mpaka Pin Pin Kamara kumchukua huyo mchezaji na kumtaka, lakini ukata wa fedha ndio umewafanya wao wasimpate mchezaji yule. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba unaweza tukakutana kwenye vita ya kumtaka mchezaji, mfano kama Faisal. Faisal wamemtaka, sisi tumemtaka, lakini inaonekana namba kubwa ipo kwa mtu ambaye anaye, kwa sababu Azam naye anahitaji kumbakisha. Wanadanganyana tu, wanawaambia kwamba mchezaji ambaye anakwenda kutambulishwa jezi namba 6 watu wanasema ni Faisal, lakini sio Fei, kwa sababu bado ni mchezaji wa watu na huna fedha ya kumchukua. Kwa hiyo tuwaambie sisi hatujapigwa, mchezaji tunaye na tunatamba naye.
Sawa, asante sana bwana.
Kwa wao tunachowashauri sasa kitu kimoja, wafanye usajili. Sisi tunafanya usajili, wao wamekaa kutangaza namba, na wajifunze kwa hali hii nakwambia, kwa sababu huwezi kuiweka namba siku tatu. Ulishawahi kuona Dar es Salaam Young Africans wanakuambia kaa tayari, alafu ikakaa siku tatu. Namba 6 hii inakaribia wiki sasa tangu wameiposti. Kwa tunachowafundisha wafanye usajili ili baadaye wakue wakafike tulipofika sisi kaka zao, kwa sababu sisi tumecheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, sio wao? Na wao wakacheze, kwa sababu bado ni watoto, wamecheza shirikisho, sio? Umeelewa? Kwa ndio hivyo.
Na tumzungumzie kidogo kocha wenu mpya Romain Folz, raia wa Ufaransa, balaa ambayo anaenda kulileta katika ligi yetu, lakini huko alipotoka performance yake ilikuwaje? Na nyinyi kama mashabiki wa Yanga mmempokeaje?
Mwananchi lipia tofali la ubingwa. Kocha unajua nilikutana na Ali akawa anatueleza kocha huyu mpya kijana mdogo miaka 35 alionyeshwa yale magoli aliyofunga Clement Mzize na Pacome Zouzoua. Hasira zilianzia hapo hapo, kakasirika vibaya mno. Alikasirika, kwa nini umeshinda goli mbili? Ni muumini wa magoli mengi. Hasira zake kama umesikia kwamba hacheki na mtu yoyote, basi imetokana na ile pale kuangalia goli mbili, hakuridhika nazo. Taarifa nilizonazo ni muumini wa magoli mengi. Mara ya mwisho mechi yake ya mwisho amempiga mtu goli 16. Huone kama ni mtu hatari sana huyo. Kwa hiyo kwetu sisi atatufaa, na niwaombe viongozi wa Yanga, huyu ni wa kumlinda sana, kwa sababu nchi za kaskazini zimekuwa mara nyingi zinatuibia makocha pindi wanapofanya vizuri. Kwa hiyo mwekeni misingi mizuri, mlindeni asije akaondoka kwenda sehemu yoyote. Huyu atatuvusha nchi ya ahadi. Tunampenda, ni kijana mdogo. Tena mchezaji akizingua ndani yeye mwenyewe atakuwa anaingia na kipiga. Kwani si kijana mdogo na anaupiga? Kocha tunaye, tunatamba naye. Na huyu ndo atakayekuja kuwa kiboko ya hao wengine wote. Yeah.
Asante sana bwana.
Haya, asante pia.